Mtazamaji, zimetimia dakika 4 zitimie saa 10 alasiri saa za Afrika ya Mashariki. Natumai ubuheri wa afya popote unapoungana nami kutazama taarifa hizi za Mbiu ya KTN. Ni kujuzi yanayoibuka na kugonga vichwa vya habari. Karibu, jina langu ni Hadia Mwasiwa na mwenzangu Meresha Owiti anatafsiri taarifa hizi kwa lugha ya ishara. Naam, tukianza tuanze na taarifa hii ambaye aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua anailaumu serikali kwa machafuko yaliyoshuhudiwa Jumatatu wakati wa maandamano ya Saba Saba. Gachagua anasema kwamba kuna kundi ambalo limebuniwa ili kuwaangamiza Wakenya wanaopinga serikali ya William Ruto. Aidha, amewashauri vijana kujitokeza na kujisajili kwa wingi kama wapiga kura, kwani ndio njia pekee ya kutoa utawala uliopo madarakani kwa sasa ni kupitia upigaji kura wakati wa uchaguzi mkuu.
The killings and the business destruction pattern point to William Ruto's ethnic profiling narrative, which he is a master with no rival. With a close coordination of PS Interior Raymond Omollo, this narrative was boosted online by state bloggers to spin the narrative. The Cabinet Secretary Kipchumba Murkomen's public to shoot to kill order, coupled with assurances to police officers that the government will not cooperate with the investigators in police conduct, has emboldened security forces. Police officers are now on record threatening citizens who are in their homes, boasting of their license to kill, acting with a confidence that can only come from the highest echelons of power. Mr. Murkomen's admission that these are not just instructions from him, but orders from above, removes any ambiguity about where responsibility lies. It is clear history is repeating itself, and the architect William Ruto is back on the deck. He is hell-bent to finish his unfinished business with the people of Mount Kenya, destroy their businesses and make them black sheep of Kenya. These state-sponsored militia were key in torching of various parts of the country with ease of police assistance to prefer terrorism charges on specific people from Mount Kenya region. So far, about 50 young people are in courts in trumped-up charges of terrorism in scenarios of state-managed crimes by the state. Again, this is a clear onslaught on the Kikuyu nation.
Hayo yakijiri,